Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi.
Kwenye hamasa ya kisiasa, hii harakati ulianzaanzaje hasa?
Harakati hii nilianza pale ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan alipokabidhiwa kijiti baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Magufuli alipofariki, ndipo nilianza chachu ile ya kuizungumza siasa. Sikuanza katika kipindi kirefu sana, nilianzia katika makundi ya umoja wa vijana, nilikuwa katibu wa chama wa UVCCM hapa Tawi, lakini kipekee kabisa na katika ukubwa wake imetokea pale kipindi ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani baada ya Magufuli kufariki. Hapo ndipo nilipoanza hamasa za kisiasa na ndipo nilipokuwa nikijitoa katika social media kupita katika miundombinu ambayo imefanywa na viongozi wetu kwa ajili ya kuwasemea, na hapo ndipo ilipozaliwa kauli ya mitano tena. Yaani nilikuwa nikizungumza mitano tena tokea Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia tu madarakani, watu wakahisi kama ni kituko. Mpaka sasa imekuwa ni kauli pendwa na ni kauli ya nchi sasa hivi. Yaani unamsikia Dr. Samia na Dr. Mwinyi mitano tena, baadhi yao hawajui imeanzia wapi, baadhi yao hawajui nini ambacho mpaka kimenipelekea kuzungumza kauli hii. Hapo ndipo nilipoanza harakati za kisiasa.